Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Allahu Akbar.
Ni swala ya Eid al-Adha maarufu kwa jina la Eid ya kuchinja.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Swala ambayo inafanyika katika viwanja vya Sokoine jijini Mbeya ikiongozwa na Sheikh Hussein Katanga, mjumbe wa baraza la mashehe wa mkoa wa Mbeya.
Allahu Akbar.
Wakati wa hotuba ambayo imetolewa na Dr. Aweso Mchepange, daktari bingwa hospitali ya kanda rufaa Mbeya, anawakumbusha Waislamu mambo muhimu ya kuzingatia katika kuuishi Uislamu.
Tunapoingia katika nyumba ya Allah, nyumba ya amani kwa maana ya Al-Kaaba, itukumbushe amani na nidhamu ya siku ya kisimamo. Lakini pia itukumbushe kuwa amani inapatikana kwa juhudi kubwa na taabu kubwa. Watu wanaifuata Al-Kaaba kutoka maeneo mbalimbali kwa kupitia taabu mbalimbali. Kwa hiyo itukumbushe kwamba amani inapatikana kwa juhudi kubwa na taabu kubwa. Lakini pia itukumbushe kuwa kuna haja ya kuithamini na kuilinda amani tuliyonayo katika miji yetu. Tunapofanya tawafu kwa kuizunguka Al-Kaaba, itukumbushe baba yetu Ibrahim alayhi salam aliyeijenga Al-Kaaba. Lakini itukumbushe mitume wengine waliofanya ibada ya tawafu huko nyuma kama Nabii Musa alayhi salam, Yunus alayhi salam, Isa alayhi salam. Lakini tunapofanya sa'i kati ya Safa na Marwa, itukumbushe ustahimilivu aliokuwa nao Hajar juu ya Mola wake pale alipokuwa anamtafutia maji mtoto wake Ismail, na itufanye sisi tuwe wastahamilivu kwa Allah nyakati za shida.
Sheikh wa mkoa wa Mbeya Msafiri Njalamba anatoa salamu za Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir na kuwaasa Waislamu washerehekee Idi kwa amani na utulivu.
Niaba yangu na kwa niaba ya Baraza Kuu la Uislamu Tanzania, hususan kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Mufti ambaye kwa muda huu yupo katika mji mtukufu wa Maka akifanya ibada ya Umra. Mheshimiwa Mufti ametutumia salamu zaidi kwa sisi Waislamu wote na kwa nchi yetu ya Tanzania, na kwamba yuko kule pamoja na ibada zote, lakini pia anaiombea nchi yetu na anaombea viongozi wa nchi yetu. Hivyo nichukue fursa hii kuwapeni salamu za Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, na niwapeni salamu za dhati vile vile kutoka kwangu mimi mwenyewe na viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Mbeya, na tunawatakieni Idi njema na nzuri, na tunawatakieni muifanye Idi katika miongozo na taratibu nzuri za dini yetu, ambapo sio kuendea Idi katika maasi.
Dr. Mohamed Issa ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya, anatumia swala hii ya Idi kuwakumbusha Tanzania kuhusu miradi ambayo serikali imeitekeleza, inaitekeleza na itaitekeleza mkoani Mbeya, huku kamanda jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga akiwasihi Waislamu kusherehekea sikukuu ya Idi kwa amani na utulivu.
Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huu utulivu ambao tunauona, haya mapenzi ambayo tunayaona, hii amani ambayo tunaiona ni jemedari mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, hasa sisi wanajiji la Mbeya. Mheshimiwa Rais ametupendelea, ametuletea miradi mingi, ametuletea pesa nyingi. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais katika hilo. Lakini vile vile tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo amekuwa anayaleta katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Tumepata fedha za kutosha, tumepata fedha za shule mpya, tumepata fedha juzi tumeingia milioni 200 kwa ajili ya nyumba za walimu katika kata ya Iziwa, sekondari ya Iziwa na sekondari ya Tulia kule Itende. Lakini bado Mheshimiwa Rais amekuwa anaendelea kuiangalia Mbeya kwa jicho la huruma.
Lakini pia muifurahie kwa amani, naamini kwamba itakwenda salama mpaka siku itakapokamilika. Kwa hiyo nawatakieni sherehe njema yenye amani na bila bughudha yoyote. Sisi jeshi la polisi tupo, tumejipanga kuhakikisha kwamba yeyote atakayeleta uvunjifu wa amani basi sisi tutashirikiana na nyinyi ili huyu mtu tuweze kumuondoa kwenye hii jamii ambayo sasa hataki kuishi kwa amani.
Lakini baada ya hapo niwatakie wote mtakaorudi nyumbani, basi mkafurahie pamoja na familia kwa amani kabisa.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa Mbeya Juma Homera, mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa amewaomba Waislamu kuendelea kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili Mwenyezi Mungu azidi kumpa hekima ili atimize malengo yake makubwa ya kufanya uwekezaji mkubwa hapa nchini.
Tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hekima za kutosha na malengo yake makubwa, hasa uwekezaji mkubwa katika nchi yetu na katika maeneo yetu, uendelee na ulete baraka katika sisi waumini na sisi wananchi wa Tanzania. Tunaamini ana mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anataka kufanyia kupitia yeye. Hivyo tuendelee kukesha katika ibada zetu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe hekima na busara, aendelee kutuongoza vizuri kama ambavyo anatuongoza mpaka sasa, na yale mazuri yote anayotutakia Watanzania basi tuyapate wakati wa kipindi chake cha uongozi.
Eid al-Adha ni sikukuu ya kuchinja na hutumiwa kukumbuka wakati Nabii Ibrahim alipotaka kumtoa kafala mwanae Ismail baada ya kuamriwa na Allah, lakini akapewa kondoo na Mungu amtoe kafala badala yake. Sikukuu ya Eid al-Adha huadhimishwa kuanzia siku ya 10 tangu kuonekana kwa mwezi wa Dhulhijja. Kutoka Mbeya, mimi ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.